Kujifunza push up hii, usiondoke. Nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukajifunza. Hii ni explosive push up. Kwa hiyo kabla hujajifunza hii, ni lazima uwe unaweza kufanya push up kuanzia 20 mpaka 25. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Yaani ujifunze kufanya push up kuanzia 20 mpaka 25, mwili uwe mwepesi. Kama nilivyokuambia hii ni explosive push up, kwa hiyo lazima mwili uwe mwepesi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili inachofuata ni push up hizi hapa, ni plyo push up. Hiyo ni hatua ya pili. Unajipush kidogo. Hiyo ni hatua ya pili. Na usijaribu kufanya hii push up kama hizi push up ninazokuelekeza bado hujaweza kuzifanya. Itakuja kukupa maumivu ambayo hujawahi kutegemea. Kama sio kuvunja uso basi unaweza hata kuumia mikono. Hatua ya tatu ni hii hapa, clap push up. Hii ni hatua ya tatu. Hiyo ni hatua ya tatu, ni clap push up. Inakusaidia unakuwa mwepesi. Ni explosive push up pia. Kwa hiyo utajifunza hii pia sio chini ya 15. Ukiweza kufanya chini ya 15 unaweza ukaanza kujaribu ile triple push up. Ni kujifunza jinsi ya kudondoka. Sababu kujidondosha chini sio kitu kidogo. Unaweza ukawa unapata uoga. Kwa hiyo lazima ujifunze kudondoka chini. Kudondoka chini unaweza ukawa ni uoga, lakini unapopata uoga unatanguliza mikono kwa sababu mikono yako itakuwa imekomaa. Kwa hiyo una uwezo wa kujizuia kwa nguvu. Mikono kama ikiwa imelegea unaweza ukaenda chini na mikono labda ikashake au ukapata maumivu kidogo na mwili ukaenda chini, unaweza ukapata maumivu. Kwa hiyo mikono inatakiwa iwe imekomaa. Kwa kawaida ukiwa unafanya hizo push up, mikono yenyewe itakuwa inapata nguvu. Kwa lazima ujifunze jinsi ya kudondoka. Mgongo, back clap. Hii ni hatua ambayo ni muhimu sana kwenye kufanya hii triple push up. Hiyo ni back clap. Yaani unanyanyuka halafu unapiga clap nyuma ya mgongo. Ukumbuke kwanza ulianza kufanya clap mbele ya kifua. Sasa hivi unafanya clap nyuma. Kwa hiyo utakuwa umeimprove kitu fulani kwamba unaweza ukatoka chini ukapiga clap Alafu ukapiga clap mbele, alafu ukaja ukapiga clap na nyuma. Kwa hiyo bado clap moja ambayo ni ile ya tatu unaporudi chini. Hapa ndo kwenye kucombine zile triple clap. Kwa unapotoka chini unapiga clap mbele, alafu kwa sababu ushatengeneza wepesi wa kutosha utapiga clap na nyuma, alafu unaporudi chini unamalizia clap nyingine, alafu unashika chini. Na imani itakuwa umenielewa. Na kitu kingine ambacho ni cha kuzingatia sana ni jinsi ninavyo switch miguu yangu. Angalia ninavyo switch miguu yangu. Nikiwa napiga clap na miguu yangu, nikiwa nafanya clap miguu yangu nakuwa naivuta mbele kidogo ili kupata balance ya kunyanyuka. Itakuwa ni ngumu sana kupiga triple clap push up kama miguu yako itabaki pale pale ambapo ipo kwenye push up position. Ni ngumu kidogo, lakini na imani video yangu itakuwa imekusaidia kitu. Na kama umependa video yangu usiache kushare, kucomment, na kikubwa kabisa fanya kama una subscribe pale ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu kila ninapo upload video mpya. Takie mafunzo mema.